Habari za asubuhi, hope you're doing well. Ni kipindi tangu nirushe video, kuna changamoto kadhaa zilijitokeza na nikashindwa kurusha video. Actually kulikuwa na video mbili nimerekodi na bahati mbaya zile video zilikuwa zimepotea, hazionekani kabisa. Na ilikuwa ikawa ni ngumu kusema la ukweli kuzitafuta. Nilikuwa nishapanga nirekodi video nyingine. Kwa bahati nzuri nimeziona jana video, so videographer wangu anazifanyia kazi. So there's a lot of challenges ambazo zimejitokeza tena zaidi. It's crazy guys, it's crazy. Building a business sometimes watu wana assume si unafanya tu moja mbili tatu unapata matokeo. Siku zote kitu ambacho unategemea kitatokea hakitokei kabisa, na wewe unakuwa katika mstari lakini unasukumwa nje ya mstari, kisha unarudi tena kwenye mstari unasukumwa nje. So there's a lot of challenges. Kwa hivyo mpaka sasa hivi nimeshindwa kurusha matangazo kutokana na hizi challenges which I'm going utapata kuja kufahamu zaidi katika hizi videos ambazo zitajitokeza. So I just wanted to let you know, usione kimya. Videos are coming out soon, but mashine ya kunasa wateja yenye kuingiza 10 million kwa mwezi lazima itengenezwe. There's no quitting, there's no slowing down. Tutaendelea kupambana. It does not matter what is going to happen. This is life. Kuna falsafa ambayo napenda kuitumia, naita falsafa ya sisimizi. Sisimizi akitaka kwenda sehemu anaenda tu. Utaweka jiwe, atapanda juu ya jiwe, atazunguka jiwe, lakini atasonga mbele. Utaweka sijui maji labda yanapita, si hawezi kuvuka maji, watafanya daraja, watapandiana juu kwa juu, watatengeneza daraja, watavuka yale maji, lakini watapita tu. So that is the philosophy I really like about the ants, na mimi sometimes najiona kama sisimizi kwa whatever happens. Email ndo imefeli, email ndo imefeli. Nishapata solution nyingine which I'm going to share katika video. Kuna matatizo mengine ya matangazo which I'm going to share vile vile ambayo imefeli. It's huge challenges kusema la kweli, challenges ambazo sikutegemea kabisa, na challenges nyingine ambazo sijawahi kuzipata ambazo zinajitokeza, and pengine Mwenyezi Mungu ndo ananipa hii mitihani kunionyesha kuwa huwezi ukasema tutafanya kitu kisha ukafanya kiurahisi urahisi. You have to undergo these challenges. So the test is, je, unakubali hii mitihani na ukamshukuru Mungu na kuifanyia kazi? Ukikubali, Mwenyezi Mungu anakufungulia. Ukiwa disappointed ukakata tamaa, kumbe ulikuwa hufai tangu mwanzo. Okay, so going to see you soon. Take care, have a good day.